Edson Mwakabela, lakini kwa majina mtandaoni nafahamika kama Sativa 17. Nimekuwa sijulikani nilipo kwa zaidi ya siku 5 sasa au 6. Nilitekwa Jumapili mida ya saa 1 usiku na kupelekwa kituo cha OysterBay. Najua kituo cha OysterBay hawana taarifa zangu, lakini walinipeleka kwenye karakana ya kituo cha OysterBay ambapo nililala pale kutoka saa 2 mpaka saa 11 dakika 20 asubuhi. Kisha wakaja kunichukua washikaji ambao ndo nimekuwa nao kwa siku zote hizo kuanzia Jumatatu mpaka jana, mpaka leo hii asubuhi ambapo wamenipiga risasi ya kichwa. Lakini Mungu ni mwema, imepigwa kichwani, lakini Mungu ameipitisha kwenye taa. Hivi tunavyoongea, meno yangu upande wa kushoto wa chini inahitaji kwenda kufanyiwa marekebisho. Lakini la mwisho na la muhimu, nipende kushukuru sana Watanzania. Mimi sipo online toka Jumapili, lakini nimekuwa nikisikia tu kwamba kuna movement zinaendelea, kuna washikaji wananipigania huko. Upendo ni mkubwa sana. Mungu awabariki. Lakini niwashukuru wananchi wa Mpanda, wameonyesha upendo mkubwa sana. Nimepatiwa usafiri, nimepewa ambulance. Love ni kubwa sana. Mungu awabariki sana.
Naitwa Martin Lohay, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Mpimbwe. Leo mnamo saa 5 kasoro tulimpokea mtu ambaye ni majeruhi aliyepatikana kupitia zahanati ya Kibaoni, ikisemekana kwamba alipatikana awali asubuhi katika hifadhi ya Katavi, hifadhi ya wanyama. Anaitwa Edger Mwakabela mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri. Alipatikana akiwa na akili zake timamu, lakini na majeraha. Majeraha yake yako kwenye kisogo na mpaka kwenye taya. Kwa hiyo kwa sasa ameweza kupewa huduma hapa hospitalini, lakini mpango wetu ni kumpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi kwa ajili ya huduma za kimatibabu zaidi.